Mbele yako ni mratibu wa Ndondo Cup Yahaya MKAZUZU. MKAZUZU, mambo vipi?
Bwana ni poa, ni poa.
Furaha yetu sisi ni kuona wanamichezo wakiwa wanajumuika kwa pamoja, na leo katika dimba la Kinesi hapa Sinza watu mbalimbali, viongozi wa serikali wako hapa, mashabiki kutoka mtaani, lakini pia na wadau wa michezo nao wako hapa. Fainali ya Ndondo Cup msimu wa 10 huu una maana gani kwenu nyinyi Clouds na wewe mratibu pia?
Kwetu ni maana kubwa kwa sababu miaka 10 kufanya jambo pasipo kusimama mwaka hata mmoja ni jambo kubwa sana, na tunafahamu kwamba kuna wakati miaka miwili mitatu tulikumbana na changamoto kubwa ya COVID.
Yes.
Mkusanyiko ulikuwa mgumu, lakini Ndondo Cup ilifanikiwa kufanyika, kumalizika. Kwetu ilikuwa ni jambo kubwa sana, lakini huu ni msimu wa 10 ambao tumekwenda kiukweli, pamoja na kwamba tumejikuta tunaenda kwenye muda ambao mara nyingi tunakuwa tumeshamaliza, lakini kwa fainali hii tunakwenda tumemaliza kwa kishindo na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri tunaenda kwetu ni furaha kubwa sana na ina maana kubwa sana kuona sasa miaka 10 imekamilika, tunakwenda kutanua vipi katika mikoa mingine ya nchi hii. Hilo ndo deni ambalo kwetu ndani tunaliona.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari huyu, yeye ni mdau mkubwa wa michezo. Pengine kuna ahadi yoyote ameitoa katika michuano hii ama anatarajia kutoa ahadi yoyote?
Kauli yake tu ya kuendorsement Ndondo Cup Ikulu kwetu sisi ilitosha, ni zawadi. Lakini akaongeza kuomba wadau kama wana uwezo wa kusapoti waweze kutusapoti. Lile lilikuwa ni jambo muhimu sana kwetu, na sisi hiyo ni zawadi tosha, hatuhitaji. Lakini tumeona kampeni nyingine, kwa kushukuru hilo sisi pia tulirudisha kwa kusapoti kampeni yake ya Mama. Lakini tumeona kuelekea kwenye fainali wamekuja vijana wa Samia, wao wanamsamia, wanamsupport Mheshimiwa Rais, lakini wamekuja wame add value kwenye mashindano.
Wanamsupport.
Alifunga goli la ushindi hapa atapata milioni 5 itatoka hapa. Lakini tumeona wamenunua tiketi za mashabiki, wameahidi kuongezea kuchangia sehemu ya zawadi ambazo zinaenda kutoka hii leo. Kwa hiyo hizo zote sisi tunasema kauli tu ya mama imesababisha vitu vyote. Yeye kutambua tukuwepo Ndondo ni zawadi, hatuhitaji kingine chochote.
Mmekuwa ni watu ambao mnaonyesha jicho la wachezaji ambao hawaonekani kabisa. Hii mnajivunia nini Clouds?
Yani wakati mwingine tunasema ukijivunia sana utaonekana unajisifia sana, lakini kiukweli ni platform ambayo imesaidia wachezaji wengi na wachezaji wengi wamepata platform ya kukua.
Sawa.
Sio tu achana na kupata fedha, lakini kwa maana ya kukua, kuonekana, kujiamini. Hivi unajua kwa mchezaji ambaye anatoka mtaani kucheza kwenye umati kama huu si jambo dogo, linamtengenezea confidence, linaona kuna watu wanamfuatilia.
Yes.
Ukiangalia meza kuu pale wamekuja watu mbalimbali, viongozi wa timu kubwa, wadhamini. Kwa hiyo kwake ni kujiuza, kwake ni fursa kubwa. Na ukiongea na wachezaji mmoja mmoja, wao wenyewe wanakuambia wanajiona fahari. Mchezaji wa kawaida yupo hapo anaonekana live kupitia Azam TV. Si jambo dogo kwetu sisi. Tunasema kiukweli tunashukuru Mungu kuweza kusaidia, lakini pia tunashukuru na nyie pia. Wewe ni sehemu najua ya Ndondo Cup David, kama watu hawajui.
Yes, kabisa. Zao kabisa miaka
Mmoja kati ya maripota muhimu na wa muda mrefu toka ndio inaanza ni Devi, lakini leo hii maisha inabidi yaende, yanabadilika, unakuwa unaenda sehemu nyingine, huko hapa tena kwetu tunaona ni mafanikio
na nimefurahi namna ambavyo umenikumbusha kwamba na mimi ni zao la Ndondo Cup.
kabisa. Yaani wewe una mchango wako kabisa kwenye michuano ya Ndondo Cup, kwenda kwenye maskani ya hizo timu ulikuwa unaenda sana huko kuripoti nini.
Ndio.
Kwa hiyo saluti pia kwako. Tukiwa wakati tunajipongeza miaka 10, na wewe pia unabidi ujipongeze, umelifikisha hili.
Asante. Asante sana. Lakini mimi kilio changu timu ambazo nimezizoea sioni Goms United, sioni Kifaru, simuoni Tandika. Ni timu ambazo zilikuwa zikileta hamasa kubwa sana katika michuano hii. Unafikiri kwa nini MKAZUZU timu kama hizi hazionekani katika michuano hii?
Sio kwamba zionekani, zipo, wakati mwingine zinaishia timu zote unazojua maarufu, labda Gomzi tu ndo sijaiona. Lakini nyingi maarufu zipo, lakini zinaishia hatua ya awali. Na kikubwa ambacho changamoto timu nyingi zinazipata ni kwamba timu zikifanikiwa kuwa vizuri, zikipata fedha zinavurugika, fedha zinawagombanisha. Kwa hiyo wanakuta wanatengana. Ndani ya Kauzu kuna timu nyingine imeanza, kuna timu nyingine imeanza, kuna timu nyingine inaanzishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kila kitu timu zinakuta zimevunjika, au eneo moja ambalo lilikuwa linakusanya timu moja tu kama Gomzi Gongo la Mboto, unakuta kule kule zimeanzishwa timu zingine 4.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kunakuta hakuna nguvu ile ya pamoja.
Sawa, mimi nikushukuru mratibu MKAZUZU.
Poa poa.
Asante sana bwana.
Poa poa.
Ni Yahaya MKAZUZU huyo akizungumza mafanikio ya Ndondo Cup. Nakumbuka mchezo hapa leo hii ilikuwa ni Madenge FC dhidi ya Kibangu Rangers, na unavyoona mashabiki wakiwa wanatoka mdogo mdogo wakiwa wametupa shuka wakiamini kwamba mchezo ukiwa mchezo umemalizika hivyo, na mimi siwezi kuongeza chochote kutoka kwa MKAZUZU, na niseme Endelea kufuatilia michuano ya Ndondo Cup kwa msimu wa 10 na kuelekea msimu wa 11. Jina langu ni David Felician D7 Mzaa Zengwe. Kumbuka leo hii ni Manara TV. Asante.